Hazrat Khabbab bin Arat radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa akifanya kazi ya kufua chuma, yani muhunzi, watu wa Makka walimuadhibu sana. Utusimulie kisa chake.
Makafiri walikuwa wanachukua mkaa wake uliokuwa ukiwaka na kumlaza juu yake, huku juu yake wakiweka mawe ili asiweze hata kujisogeza kiuno. Aliyokuwa akiwadai fedha za ufanyaji kazi wake walikataa kumlipa, lakini juu ya hasara hizo za mali na nafsi hata hakutetereka hata dakika moja, bali alikuwa imara na imani yake. Makovu yale yaliyokuwa mgongoni mwake yaliendelea hadi mwisho wa uhai wake. Katika zama za uhalifa wa Hadhrati Umar alieleza masaibu yake yaliyomkuta hapo awali. Basi Hadhrati Umar alimuomba aonyeshe mgongo wake. Alipotoa nguo yake yalionekana meupe kama ya mtu mwenye ukoma. Sasa tafakarini, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa ajili ya kuendeleza utumwa, basi Hadhrati Khabbab alipaswa amkate kichwa chake kwa mikono yake, sio alale juu ya makaa ya moto kwa ajili yake.